Huu ulikuwa ni mmea umeota maeneo ya Israeli. Kwa hiyo walitumia mafuta hayo kwa ajili ya kuwapaka watu makuhani mafuta kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kwa hiyo mafuta haya hayakutumika kwa ajili ya kuwalinda watu, kwa ajili ya matatizo yao. Jamani, haleluya! Kila unabii upimwa kwa maandiko. Mafuta yanapotumiwa kinyume na Biblia, maana yake huo ni uchawi. Leo mafuta wanaotumia manabii wa uongo, kanisa limevamiwa na manabii wa uongo na walimu wa uongo. Wanatumia mafuta ya watu yanachanganywa na mafuta ya simba. Wangapi wanalifahamu hilo? Ulijua? Jamani, haleluya. Kwa hiyo mafuta ya simba anapojipaka anaweza akaingia hapa kanisani usimuone. Nakuja kushangaa amekaa madhabahuni. Hayo ni mafuta ya simba. Lakini akijipaka akifanya hivi upande huu mnadondoka, alafu wengine mnabaki mmesimama. Akiweka hivi tena wengine mnadondoka. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukichukua mafuta hayo ukaweka kwenye biashara, maana yake watu hawaioni biashara yako. Unashangaa mauzo hakuna, mapato yanakusumbua. Lakini yale mafuta yanayokatwa kwenye viungo vya watu yanachanganywa, ukipakwa unasikia yanawasha machoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya mafuta yale yaliyokuwa yanatengenezwa kwanza na matumizi yake, na mafuta yanayotengenezwa sasa na matumizi yake. Na mafuta yale hayakuuzwa kwa fedha. Ukifungua Biblia yako tangu kipindi cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hautakuta kwamba wafalme waliuza mafuta. Lakini leo ni biashara. Napewa mafuta ili yatutajirishe. Ni jina la Yesu ndio litakayokutajirisha. Ni jina la Yesu ndio litakayokulinda. Ni jina la Yesu ndio litakupa baraka, sio mafuta.